Hujambo na karibu kwenye AC Company TV, chaguo la wengi. Mimi ni Abdul Juma. Nikukaribishe kufuata matangazo haya ya moja kwa moja muhimu ambayo yatazungumzia kuhusu kifo cha Daktari John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Matangazo haya yameandaliwa na mkurugenzi wa AC Company Habema Charles kwa nia ya kuzindua rasmi kwa mara ya kwanza studio za AC Company TV. Kwa hiyo tutapata fursa ya kuongea na watu mbalimbali ili watupatie maoni yao kuhusu kifo cha Dr. John Magufuli. Kabla ya kuendelea na kupokea watu, fahamu haya machache kuhusiana na Dr. John Pombe Magufuli. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameaga dunia jana. Kifo cha Magufuli kimetangazwa rasmi Jumatano usiku na makamu wake Samia Hassan Suluhu. Alifia kwenye hospitali ya Mzena iliyopo Dar es Salaam. Samia Hassan amesema kwamba rais alianza kuugua mnamo tarehe 11 Machi katika hospitali ambayo alifia heko. Ni rais wa tano wa Tanzania, pia vile vile alifariki na miaka 61. Kwa mujibu wa makamu wa rais, alikuwa chini ya uangalizi wa madaktari wa moyo kutoka hospitali ya Jakaya Kikwete. Ametangaza makamu wa rais siku 14 za maombolezo, na katika kipindi hicho bendera itapepea nusu mlingoti. Amesema kwamba rais alikuwa akiugua tatizo la moyo kwa zaidi ya miaka 10. Kulingana na katiba ya Tanzania, makamu wake hatachukua uongozi na kuendelea kipindi cha muda uliosalia. Watu wengi wanajiuliza kuhusu katiba ya nchi ya Tanzania na nini kitafuata baada ya Rais John Pombe Magufuli kufariki. Hii ni kwa mara ya kwanza rais kufariki akiwa madarakani. Hivyo hakuna uzoefu wa nini kitafanyika katika hali hii kwa Watanzania. Katiba kwa mujibu wa kifungu cha 37(5) cha katiba ya nchi hiyo iliyotungwa mwaka 1977, nafasi ya urais inapokuwa wazi kwa sababu yoyote ikiwemo kifo, viongozi watatu wameorodheshwa. Makamu wa rais asipokuwa hatachukua spika wa bunge, kama hayupo hatachukua jaji mkuu. Kwa hiyo, kwa mujibu wa katiba, Mama Samia Suluhu Hassan ni rais mteule wa Tanzania. Mama Samia hatakuwa rais wa sita Tanzania na wa pili Zanzibar. Mambo muhimu na tarehe muhimu kwa John Pombe Magufuli. Mwaka 1959 alizaliwa Chato, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Mwaka 1995 alichaguliwa kama mbunge. Mwaka 2000 ameteuliwa kuwa waziri. Mwaka 2015 mara ya kwanza alichaguliwa kama rais wa nchi ya Tanzania. Mwaka 2020 alichaguliwa kwa muhula wa pili kama rais wa Tanzania. Novemba tarehe 5 aliapishwa kwa muhula wake wa pili kwenye urais Tanzania. Mwaka 2021 Machi 14 alikimbizwa hospitali ya Mzena Dar es Salaam kuendelea na matibabu. Machi 17 saa 12 jioni Magufuli ameaga dunia. Tutaanza na waalikwa kuwapokea hapa studioni, afu tutakwenda huko nje kupokea wengine. Wacha moja kwa moja tuanze kupokea waalikwa tulionao hapa studioni.
Karibu kwenye AC Company TV, chaguo la wengi.
Nchi yetu itakuwa katika kipindi cha maombolezo kwa siku 14 na bendera zitapepea nusu mlingoti. Bwana ametoa, Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe.
Kama unavyofahamu, hii ni mara ya kwanza tumefungua studio zetu na tumempokea kwa mara ya kwanza Mheshimiwa Andre Byadunia. Hujambo mzee?
Jambo sana, tunashukuru kwa kutualika mara tena.
Asante. Wewe ni mtu wa kwanza ambaye ndo tumepokea kwenye studio. Sijui unajisikiaje kupokelewa kwenye studio kwa mara ya kwanza?
Kweli kwangu mimi binafsi ni furaha sana kwa sababu niliwahi kufika hapa mara ya moja hivi wakati uliopita, na sasa nimeshtushwa kwa sababu nimekuta mambo ni kama yamebadilika sana, na ninashukuru sana kwa sababu ninaona vijana wa nyumbani wanajiendeleza sasa.
Yeah.
Ndio maana kila mara ninasema kwamba support yetu lazima muwe mnaipata, kwa sababu Kuna haja ya vijana ambao wanataka maendeleo ya nyumbani. Tunataka studio kama zile za wengine ambao wameshaendelea, na haiombi kwenda kuzimuni, ni akili tu kutumikishwa vizuri. Na leo tumefurahishwa sana kuona tunaingia katika nyumba hii. Hatukwenda kukodi studio nafasi ingine, na tumeona studio ya AC Company ni kama studio zingine ambazo zimeshaendelea. Kwetu kabisa sisi ni furaha zaidi.
Ni vizuri na wacha tuachane na hayo mambo afu tuongelee jambo ambalo linatuweka hapa saa hizi, maana ni huzuni kwa Afrika nzima tukio kama hili kutokea. Jana usiku taarifa ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli halitoweka. Tukio hili wewe umelipokeaje?
Acha kwanza niseme kwamba kama binadamu, kama mtu ambaye anakuwa na damu na nyama na minofu kama mtu mwingine, ni jambo la huzuni sana. Na kwa niaba yangu mimi mwenyewe na raia wote wa Uvira, Fizi, Mwenga na Walungu ambao tunaongoza kwenye shirika jipya la raia, tunapana kwanza pole sana, tunapana mkono wa makiwa kwa jamaa la Bwana Pombe Magufuli ambaye ni rais ambaye ametoweka sasa, na pia kwa Watanzania wote, hasa wenzetu wa hapo mkoa wa Kigoma ambao ni majirani, ni marafiki wa zaidi na raia wa Uvira na Fizi, tunawapa pole sana. Na kwa ubinafsi na kwa ujumla watu wote, hasa wakongomani wote tulioko huku mashariki, tumeshitishwa zaidi kwa sababu taarifa hizi zilianza kuzunguka inakuwa kama juma moja sasa au juma mbili, eti Magufuli haonekani hadharani, na tulijua kwamba labda anakuwa na kazi zingine ofisini ambazo zimemzuia asionekane. Lakini kwa mshtuko leo asubuhi tumesikia kwamba ndio hivyo Magufuli katuacha. Na kweli sisi tumeshtuka zaidi kwa sababu Magufuli huwa alikuwa ni rais ambaye Wakongomani walikuwa wanamkamata kama ni kielelezo, yani ni model, ni mtu ambaye wengine wanaweza kuangalilia pale, wanasema huu ni rais ambaye anatafuta maendeleo ya mji wake, ya nchi yake. Na ilikuwa mara kwa mara unasikia Wakongomani wanasema tungipata na rais kama Magufuli, Kongo ingeendelea.
Yaani alikuwa ni mfano.
Alikuwa ni mfano kabisa, na ndio maana tunasema kwamba tumesononeka sana, tumesikia yani machozi yametutoka mengi, na basi Mungu mwenyewe ndo amependa Magufuli atuache hiyo jana, na tuko pamoja na Watanzania wote, tutaungana mkono kwa mkono, bega kwa bega, ili tuwaombee Mungu tuone kama watapata rais mwingine kama Magufuli ambaye ametoweka sasa.
Tunajua kufuatana na katiba ya nchi yao, inakuja kusadikika kuwa mwanamke ndo anaweza akawa kiongozi, maana yeye ndo alikuwa makamu wa rais.
Ndio.
Hili jambo wewe unaweza ukaliongeleaje?
Hiyo ni katiba kabisa, sisi hatuwezi enda kinyume ya katiba. Unajua shirika la raia ni kitu ambacho kinasukuma wakuu wa nchi kuheshimu mambo ambayo yanakuwa katika katiba. Paske unajua kama katiba ya Kongo inakuwa tofauti na ya yetu ya Tanzania. Na kwetu sisi rais akifa ni yule ambaye anasimamia Senate ndiye anapaswa kumkamata kwa muda wa miezi mitatu, yani siku 90. Lakini Tanzania inakuwa ni tofauti kusema kwamba makamu wa rais, sisi hatuna makamu wa rais, makamu wa rais ndiye atakuwa rais kwa muda kusubiria namna gani watafanyisha uchaguzi mwingine. Na haishitui kwa sababu ni wa Tanzania wenyewe ndio wamemchagua huyo mama kusema kwamba awe makamu rais wa Bwana Magufuli. Na kama Magufuli Mungu amemtoa duniani, haya katiba itafanya kazi yake. Huyo mama cha lazima ni kumwombea Mungu afanye kazi kwa faida ya Watanzania wote, meusi pia kwa faida ya Wakongomani, kwa faida yani nchi jirani, kwa sababu Magufuli alikuwa ni mtu ambaye alikuwa anapenda watu wote zaidi. Ulikuwa unasikia anasema tunaweza kupenda Wakongomani wawe kama sisi, Warundi wawe kama sisi, tunaweza kupendelea yule mama naye atakapoongoza aongoze kama alivyokuwa anaongoza Magufuli. Ingawaje hata kuwa percent mia, lakini anaweza kuongoza. Tunaweza kuona mabadiliko kama gisi Magufuli tulikuwa tunategemea, kwa sababu Magufuli kwetu sisi kama Wakongomani ilikuwa ni nguzo kabambi, ilikuwa inazuia mambo mengi ambayo yangetusumbua hapa, lakini Magufuli alikuwa anaweka kibambazi.
Yaani kwa Magufuli ni kipi ambacho Wakongomani watamkumbuka zaidi, kama nyinyi shirika la raia na watu wa Uvira wanaweza wakamkumbuka kwa lipi ambalo ameshagawahi kufanyia Kongo?
Hakuna lolote amewahi kufanyia Kongo la ajabu, hakuna, sijui, hakuna, hakutengeneza chochote Kongo kwa sababu yeye ni Mtanzania. Lakini tunakuwa na ile kumbukumbu moja tu ya kusema kwamba Kila mara ulikuwa unasikia mitandaoni watu wanaandika eti kuna magari ambayo yatatoka Tanzania ambayo yanakuwa na shehena za vita yatakuja kuanzisha vita huku, lakini walikuwa wanasema Magufuli alisema hizo gari hazitapita. Magufuli alisema hiyo corona ni ugonjwa upo, lakini Mungu atasaidia. Yaani ni mtu ambaye hakuwa anapenda ubeberu wa kizungu, hakuwa anapenda ile kutawaliwa kwa wazungu kama gisi tunaona wengine maraisi, unasikia wazungu wakisema tu yeye anapiga mikono, lakini Magufuli hakuwa hivyo. Na sisi kwenye shirika la raia tunawaza labda inaweza kuwa ni mbinu ya kutafuta kumtoa Magufuli atoke ili wakongomani na zingine nchi majirani wapate tatizo. Mimi nakumbuka ninakuwa na experience. Unajua kwetu hapa sasa kuna kuwa ile tunaita uingiliaji kati, yani nchi za nje zinatuma majeshi yake huku Kongo, yanaingia yanaenda kwenye nchi za juu za Uvira, Fizi, Mwenga, na wanaenda kusumbua raia yetu kule. Wakamuua bwana Melchior Ndadaye, na kisha kufa kwa Melchior Ndadaye ndo tulianza kuona vita sasa inaanza. Na labda hiyo mambo ya mitandao ya kusema Magufuli alikuwa anazuia mambo mengi ambayo yanaweza kuzuru Kongo, labda wameona kwamba ilikuwa ni kipingamizi na sasa aondoshwe, na yule ambaye atakayebaki pale inaweza kuwa ni njia ya kupitia kuja kutusumbua, kwa sababu unajua tunakuwa sisi Wakongomani na Tanzania tunakuwa na mpaka wa bahari, hii bahari Tanganyika, labda wanaweza kuwa wanapita pale, na tuko tunaomba Mungu isifikie vile, kwa sababu kweli kwetu sisi Magufuli ilikuwa ni kibambazi ambacho kilikuwa kinazuia mambo mengi, na kama itakuwa ni vile, basi tutamwomba Mungu atupatie rais mwingine hapo Tanzania ambaye atakuwa kama Magufuli na aendelee kuwa na msimamo kama wa Magufuli.
Tukitizama vizuri hata kipindi cha corona ni rais ambaye alikuwa yani ni kama mpinzani, maana alipinga vitu vingi sana. Hata tukiongelea zile chanjo za corona alipinga, tukiangalia mambo mengi kipindi cha corona, wa nchi nyingi zilikuwa na ule nani wa kuchukua uamuzi wa kusema kuwa nani hazita, yani hawatafanya makazi, lakini yeye kwake watu walikuwa wanatumika. Kwa jambo hilo wewe ulilipokeaga aje wakati Magufuli aliamuaga hicho kitendo?
Si ndo nimesema Magufuli hakuwa anataka ubeberu, hakuwa anataka hayo mambo ya kuongozwa na wazungu. Wazungu unajua, ukiangalia vizuri Afrika haikupigwa kabisa na ugonjwa wa corona kama gisi wazungu Ulaya na Marekani na Australia na Asia wamepigwa. Lakini sasa unasikia wazungu wanasema tutabeba chanjo Afrika. Ukijiuliza nchi ambayo imepigwa sana na corona Afrika ni South Africa. Lakini nchi kama Tanzania ni moja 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 tu. Kwa kweli Magufuli alikuwa na siasa yake, alikuwa anaambia wa Tanzania jikingeni na corona, lakini isikuwe chanzo cha kusema kwamba hatutaendelea kufanya maendeleo ya nchi yetu kwa sababu corona ipo. Tuendelee kuomba Mungu, Mungu atatulinda, lakini pia tuwe tunaangalia ile mbinu za kujikinga na ule ugonjwa. Na sisi kwetu ilikuwa hayo hayo, kwa sababu leo ukiangalia Kongo, kama hapa kwetu South Kivu, South Kivu hakuna ugonjwa wa corona, lakini unasikia wanapakazia tu, ndio hivyo kumekuwa wagonjwa sijui 100, 300, lakini ukiwauliza wako wapi hawatakuonesha wale wagonjwa wako wapi. Hiyo ilikuwa ni mbinu za kutafuta kupata pesa za wazungu ili wakongomani wasijiendeleze. Na watoto wengi mwaka mzima, kama mwaka jana watoto hawakusoma kama kawaida. Watu walisoma miezi mitatu tu na wakasema eti watoto mwaka umeisha, wapande masomo, wapande shule. Na sisi kwetu ile ilikuwa kabisa kama ni kutafuta kuonesha kwamba rais wetu hana yale mamlaka kama gisi alikuwa nayo bwana Magufuli. Na kwetu sisi tunajua kwamba corona ni ugonjwa upo, lakini hatuna kabisa ile degree moja kama wazungu na sisi gisi ugonjwa umetupata. Hapa Kongo ni ugonjwa unakuwa si wa ajabu sana, lakini hatuoni umaana wa kuleta chanjo waje watupige chanjo. Hatuoni umaana wa kusema tumewaambia wakongomani msitokage tena manyumbani kwenu. Tunaona wakongomani msiende safari tena. Mimi nawaza hizo ni mbinu za wazungu kwa kutafuta kutuonesha kwamba wanakuwa na uwezo ambao wakisema leo nchi Afrika nzima, sijui Ulaya, Marekani, Oceania, sijui Asia, nyote tumewaweka fasi moja na mtatembelea kwa malengo yetu. Tungekuwa na marais kama watatu wane ambao wanakuwa na ule msimamo kama wa Magufuli, na waza Afrika ingejikwamua kutoka kwenye ubeberu wa wazungu.
Na una lipi la kuongea kuiambia dunia kuhusiana na hiki ambacho kimetokea kiupande wako?
Sisi kama mashirika ya kiraia, kazi yetu sisi ni kuamsha ile wanaita zamiri za watu. Na kwa Afrika kwa ubinafsi tungipendelea hawa marais ambao wanabaki wajiulize kwa nini Magufuli amekufa.
Kwa sababu wamoja wanasema ni corona, wengine wanasema hapana, ni ugonjwa wa moyo. Wanaweza kupakazia ya kupakazia, lakini tungeomba wao wazalendo, wao ni watu ambao wanapenda watu wao, wapende Afrika, na watapopenda Afrika na waza watafikia kwa ile kiwango cha Bwana Magufuli. Kiwango chake ni kipi? Ni uzalendo wa kupenda nchi. Magufuli ni mtu hakuwa anatoka nje kila mara anaenda anatembea ovyo, alikuwa anatafuta maendeleo akitembelea vijiji vya Tanzania. Lakini unakuta wengine rais ameshatawala miaka 10 katika nchi, hajawahi kufika hata katika mikoa fulani. Ile ni kosa kabisa. Tungipendelea sisi kama mashirika ya kiraia na ulimwengu wote tutembee kwa mstari mmoja. Waafrika wapende wazungu na wazungu wapende wa Afrika. Na ile ambayo inakuwa kama ni kutafuta watu wote wajiendeleze kimaendeleo, isiwe tu wazungu wanapenda sisi tuwaendeleshe, lakini wao wasituendeleshe. Yani iwe ile tunaita katika Kifaransa ganya ganya, yani partenariat ganya ganya, yani uhusiano wa huyu anapata na huyu anapata. Lakini wazungu wasitukamate kwamba sisi ni vibaraka ambao wanaweza kufanya kama gisi wanataka, ile haitakubalika. Na Waafrika maraisi waangalie mfano kwa Bwana Magufuli ambaye alikuwa ni kielelezo, yani ni model ambayo Afrika yote kwa leo. Ukiangalia nchi nyingi zinalalamika Magufuli kafa namna gani, hatukusikia anagonjwa, hatukusikia anafanya nini, lakini Waafrika wengine watasema acha aende huyo. Ni Mungu mwenyewe ametaka. Lakini sisi kama mashirika ya hapa kwetu Kongo tunataka rais wetu aige mfano wa Bwana Magufuli. Hata wakuu wetu wa mea, sijui tarafa, jimbo, wapime kuangalia mfano wa Magufuli, wawe marais ambao wanakuwa karibu na watu wao, wasiwe marais wakuu ambao wanakuwa wanaongoza watu kibeberu, kimabavu. Waige mfano wa Magufuli, inaweza kuwa vizuri na itaendeleza miji yao kabla Bwana Felix ambaye ni rais wa nchi atakuja kuiga mfano huu.
Asante sana Bwana Mheshimiwa Andre Byadunia kwa hili jambo. Unaweza ukawaambia watazamaji wa AC Company TV jambo moja ambalo lipo moyoni mwako?
Mimi huwa ninakuwa na msimamo wangu kama mwenyekiti wa mashirika ya kiraia. Msimamo wangu ni kusema kwamba tunapaswa kuendeleza watoto wa nyumbani ambao wanajipatia moyo wa kufanya kazi. Na hata niwape tena pongezi yangu mimi binafsi kama msimamizi wa shirika la raia, na kuambia kwamba muendelee mbele, na kama kutakuwa mnakuwa na haja ya support yetu, msijali, mtafika afisini mtatuona kama ni mambo ya kuendeleza ES Company na zingine ambazo zinakuwa, tunaweza kupendelea kesho tusikie wameita ES Company, njoo sijui Ulaya ufanye reportage, njoo Ulaya ufanye hiki, njoo Burundi ufanye hiki. Itakuwa ni modeli kwa sababu watoto wameanzia nyumbani na wenyewe wanaenda wanakoma. Ile mambo ya kuleta studio za Ulaya, njooni mtuoneshe jinsi ya kufanya, hapana. Tunataka mambo yatoke hapa Afrika, yatoke Uvira, yaende nafasi zingine, ili wengine waone kwamba tunakuwa na vijana ambao wanakuwa na mawazo mazuri.
Asante sana. Kama unavyoona tulikuwa na mheshimiwa mkurugenzi wa Taifa Jipya la Kiraia, Mheshimiwa Andre Byadunia. Hii ni AC Company TV. Kabla ya kuendelea, wacha tupate kusikia watu walioko nje wanaongea nini. Basi tuanze na huyu hapa.
Kwa majina naitwa Mary Kigabi, ni mama wa familia, wa mume, watoto. Naishi Marekani kwenye state ya Arizona, Phoenix, Arizona. Na ni kiongozi pia kwenye magrupu tofauti tofauti ya wakina mama, vijana kama African Women Power, wamama wa kupushi, Celebration Group. Na ni mjasiriamali. Nimepata message kutoka kwa Kwetu Kwanza TV, hiyo TV iko Uvira, Kongo. So wamenitumia message nijibu maswali kufatana na kifo cha Mzee Magufuli. Swali ya kwanza inasema, kwa kweli kifo cha Mzee Magufuli nimeipokea kwa huzuni, kwa sababu ni rais ambaye tulikuwa tulimtegemea, tulikuwa tunaona kama ni mkombozi wa Afrika. Kwa kifupi, kifo chake nimekipokea kwa huzuni sana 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 sana. Swali la pili, ujumbe wangu kwa watu wote wenye wanaangalia Kwetu Kwanza TV. Cha kwanza ningependa kutoa pole kwa familia Magufuli, Tanzania, nchi ya Tanzania na Afrika nzima. Kwa kweli hii jambo inaumiza, inasikitisha, inavunja moyo, lakini tujikaze, Mungu atatusaidia kwa huyu wakati mgumu ambao tuko nao wa Afrika wote dunia nzima. Swali la tatu, nitamkumbuka Mzee Magufuli kwa mengi, kwa mengi, kama tunavyoshuhudia kwa macho, ni mchapakazi, anajali wanyonge, maskini, yani ni rais wa wanyonge na maskini, na anahimiza watu kuchapa kazi bila kujali huyu ni kabila hii na ni ametokea hapa, lakini anamahamasisha Waafrika wote kuchapa kazi kwa bidii bila kujali kabila wala rangi. Na mcha Mungu, Magufuli alikuwa mcha Mungu. Tutamkumbuka kwa vingi tu, kwa vingi sana sana sana. Yaani sijui niseme nini.
Kwa majina naitwa Rachel Saidi, the one and only future president of Congo, aka also known as First Lady. Naishi Australia kwenye state ya Victoria, Melbourne, na natumika na vijana kama vile mwandishi wao Mbela ya Mbondo Youth, na nilitaka kuchukua fursa hii kidogo kuongelea kidogo kuhusiana na jambo ambalo linakumba Afrika kwa siku kama na leo. Kama jinsi kila mtu alivyolala, moyo unafarijika, ukamwomba Mungu tukinge na nini vitu vyote vya usiku. Sisi wamoja ilikuwa ni asubuhi kwetu, mida ya saa 1 asubuhi tukawa tumeanza kuamka. Nikaingia kwenye group fulani nikakuta mtu anapublish pale anasema sijui kama Rais Magufuli is dead. Nikasema hapana, hajafa. Nilivyokuwa mpinzani, si nikaenda kufanya research zangu kwenye Google. Na fika Google ananiambia tu the president is missing. Sawa, nikasema hajafa, wanasema tu is missing, nika respond back. Sasa nilivyoenda kwenye Instagram nikaanza kuona rest in peace baba. Du, nikasema rest in peace ndio vitu gani tena? Nikaenda on YouTube, nikatape there, nikakuta kweli mzee ametuacha. Ishakuwa confirm mzee ametuacha. Ni si mpaka sasa sijiamini na sitaki kuamini kama Magufuli, kama vile baba wetu wa taifa na baba wetu, kama vile some of us our hero and our inspiration ametuacha leo. Hicho kitu sitaki kukiamini kama kimetokea, na tulipokea kifo kama kilivyokuja, kimetuhiti vizuri, kimetuhiti vibaya sana, yani vibaya, kimetuhiti na nguvu na kasi kubwa sana, kwa sababu hukutegemea huyo mtu atakutoka anytime soon, and all of a sudden mtu ametutoka just like that. Taarifa tumepokea na moyo mkunjufu, lakini kwa maumivu makali kama nilivyosema mwanzoni, ila namshukuru Mungu kwa kila kitu. Namshukuru Mungu kwa kila kitu. Ujumbe ambao naweza kutolea wanadamu wote ambao wanaishi ulimwenguni, ambao hii video mtaenda kuiangalia kwa siku ya leo, nataka kusema hivi: thamanisha mwanadamu wakati bado anaishi. Thamanisha idea za mtu, mawazo ya mtu na fikra za mtu wakati bado anaishi, ndo atatambua umuhimu wake uko wapi. Usithamanishe maiti yake, maana hatosimama pale na aseme asante, nashukuru kwa kukubaliana na mimi au kwa kupinzana na mimi kwa moja ama mbili. Tunakuwa hakuna ambaye ataziba pengo lake, lakini wakati anatuomba support yake tunajificha. Wakati mtu anakuambia anahitaji msaada wako unajificha. Rather unaanza kumsema vibaya, unaanza kumtafuta mtu makosa. Na tukome na ile neno ya kusema mtu akiwa amekufa ndio tunaanza tu kuongelea mazuri ambayo alikuwa anayafanya. Lakini wakati anaishi au mpatie hata zile sifa ambazo anazistahili ili uendelee kumpatia moyo wa kuendelea kufanya kazi ambayo alikuwa anaifanya. Nimesikia mengi kuhusiana na Rais Magufuli. Wengine walikuwa sema sijui atakufa mwaka 20. Mungu aliperform a miracle, aliyosema kama atakufa mwaka 20, ame make it mpaka mwaka 21. Si ndio?
Wakasema sijui alijifanya yeye ndo Mungu. Akusema yeye ndo Mungu. Hiyo kitu naweza nikasema mbele za Mungu, hajasema yeye ni Mungu. Alisema yeye ni rais wa wanyonge. Na akakwambia kama katika kila kitu ambacho nakifanya muweke Mungu kwanza. Sikuona shida yake yeye kumweka Mungu wake first. Sikuona shida yake yeye kupractice faith yake, imani yake. Sikuona shida. Maana ni kitu ambacho unajua kila mwanadamu unaishi uko na principles zako za maisha. Na kama Mungu alikuwa ni principle yake ya katika maisha yake, mngemruhusu aishi kama yeye alivyochagua kuishi na principles zake za maisha. Tusikuwe tu tunaangalia makosa ambayo mtu uko anayafanya, also tu tunaangalia mazuri ambayo mtu yuko anayafanya katika maisha yetu. Wanadamu tunakimbilia kibaya kimoja cha mtu kinaharibu mema yake yote ambayo ameweza kutufanyia katika maisha, na sio kitu kizuri na sio hali nzuri. Leo ametutoka, mseme msiseme, alikuwa alifanya mabaya, amekuwa amefanya mazuri, ametutoka, ameenda, lakini amewaacha na mengi sana. Najua nyote mnaumia leo, sote tunaumia leo kwa sababu ya nini? Kuna vingi ambavyo amevifanya lakini hakuvifanya. Haijamaanisha kwa sababu amekufa na hayo mawazo yake amekufa naye, hapana. Kwa sababu ali-introduce plani zake kwa nyinyi watu, kwa wanadamu. Inamaanisha kama zile plani zake zinaweza zikafanywa kazi, it either mtaweza mkaziendelesha au mtaziua completely. Lakini mkumbuke kuwa kama no matter what you do, Magufuli hamtaweza kumsahaulika, kwa sababu impact yake katika maisha ilikuwa ni kubwa sana. Na mwanaambiaga mwanadamu kila siku, unapoishi tafuta sababu yako ya kuumbwa ni nini. Find your purpose ya life ni nini. Ulive maisha ambayo iko na maana. Uishi maisha ambayo ukikufa leo ukumbuke kama jinsi Magufuli anavyokumbuka siku ya leo. Ukumbuke hata na ndege angani wakukumbuke, hata vidudu vikulilia kwa sababu ya wema wako na ukarimu wako. Tusisahau wema wetu na ukarimu wetu kwa sababu ya vitu ambavyo watu wanatusemea, watu wanatuzingishia, tunajisahau. Wakati unapita katika mitihani kama nayo, ndio pale ye president wetu alikuwa anatuambia muweke Mungu katika kila jambo, muweke Mungu katika kila mpango wako. Na
Kwa jina naitwa Rosa, naishi Australia. Mimi ni Mkongomani, naishi mkoa wa Perth. Napenda kuwasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Napenda kuwashukuru AC Company TV kwa kunikubalia kunipa interview yao. Nashukuru sana kwa kazi kubwa wanaendelea kufanya, na Mungu awabariki wa vijana wetu, wasichoke, wazidi kusonga mbele, tuko nyuma yao kuwasapoti. Pia nina masikitiko makubwa kwa ajili ya msiba wa rais wa Tanzania. Kweli alikuwa rais wa watu wote, na kila mmoja alikuwa anafurahia kazi yake. Sana sana shie Wakongomani wa Kivu tulifurahi sana na kazi yake. Alikuwa rais mzuri, alikuwa rais wa wanyonge, alikuwa rais yani mchapakazi, alikuwa rais wa mcha Mungu, manake iko na kila sifa zote. Kwa kweli Afrika ilipoteza rais shujaa. Sijui naweza nikamsema juu huyu baba iko na kila sifa ya kila aina. Sijui naweza nikaanzia wapi na niishie wapi. Sifa zake haziwezi zikaisha. Huyu baba kweli tuko na masikitiko makubwa sisi sote. Tunapatia pole Tanzania, tunapatia pole mama aliyeachwa na rais, familia yote kwa ujumla. Mungu awatie nguvu, Mungu awafariji katika sana sana katika kipindi hiki kigumu cha machozi makubwa cha kuondokewa na mpendwa wenu, cha kuondokewa na rais mzuri hivi. Sijui niseme namna gani. Mipango ya Mungu hakuna mwanadamu mwenye anaweza kaizuia. Ni Mungu ndiye aliyepanga kabisa. Huyu baba, kifo cha huyu baba Nilifungula simu usiku huku kwetu Pefe, ilikuwa usiku kwa Afrika, ilikuwa asubuhi, ilikuwa jioni. Kweli nilisikia mbaya sana, nilisikia sikuaminia kabisa. Nikasema, Mungu, kwa nini uliruhusu shetani? Kama jinsi nilisemaga kwa rais wa Burundi kipindi Peter Nkurunziza alifariki, nilisema Mungu, kwa nini marais wazuri, marais wacha Mungu, warais ambao wanajali watu wao, unaruhusu shetani aingize kifo? Kweli nilisikitika sana, hata kama sijawahi kumuona, namuonaga tu kuma TV, lakini nililumia sana. Nawapa pole sana Watanzania wenzangu, na Mungu azidi kuwatia nguvu, tuko pamoja katika msiba huu. Asante sana, Mungu awabariki, Mungu awabariki AC Company TV wa vijana wetu, oye, tunawapenda sana tena sana.
AC Company TV, chaguo la wengi. Nitachokuomba tu usitoke kando na TV yako, maana tunaendelea kwa lile suala letu la kuzungumzia kifo cha Rais Magufuli ambaye ametoweka hiyo jana mida saa 12 usiku jioni. Tuko na ambaye ni kiongozi wa MOM Mbondo Uvira. Tutakuja kuongea naye mengi sana kuhusiana na tukio ambalo limetokea jana na atajieleza mambo mengi sana. Jambo,
Jambo sana.
tungetaka ujitambulishe vizuri ili watu wakuelewe.
Ndiyo, kwa majina mimi ninaitwa Waime Bwenge Fanuel. Mimi ndiye kiongozi wa Emo ya Mbondo Town Uvira, vile vile na tarafa lote la Uvira.
Asante sana, tumefurahi kwa kukubali ombi letu, aliko letu na kufika hapa. Swala ambalo tumekuitia ni kwa sababu jana usiku kumetokea tukio ambalo ni la kuhuzunisha. Waafrika wote wamehuzunika na hili tukio ambalo limetokea siku ya jana la kumpoteza Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ambaye ametoweka siku ya jana. Unaweza ukatueleza nini kuhusiana na upokeaji wako wa tukio hili?
Kweli kifo cha Rais Pombe John Magufuli ni kifo ambacho kimetisha wengi katika Afrika. Na mimi binafsi nimetishika sana, hata machozi yamenidondoka kabisa kwa kuona kuwa Afrika kila rais yeyote ule ambaye anajitokeza kwa kufanya kazi kwa maslahi ya Waafrika, wazungu hawampendi na wako tayari kwa kumwangamiza. Hiyo imenipa kabisa uchungu sana moyoni mwangu kuona Rais Magufuli ametoweka hivi kirahisi, na labda alikuwa bado ana kazi nyingi za kufanya ili Tanzania ipate kuendelea na Afrika nzima.
Ni kipi ambacho unaweza ukajivunia upande wako kwa kumfahamu Magufuli? Yani ulimfahamu na ukajivunia kwa lipi wewe kama Mwafrika?
Mimi kama Mwafrika kwanza nimejivunia Magufuli kwa ili jambo la corona, sababu wazungu wametutishia sana kwa jambo la corona, lakini Magufuli amesimama imara na kuonesha kuwa igawaje ni ugonjwa, lakini tunaweza tukapambana nao kwa namna yetu sisi wa Afrika. Sio kwamba hadi tufuatilie namna za wazungu, lakini kwetu sisi wa Afrika tuna namna yetu ambayo tunaweza tukapambana na ule ugonjwa na kuonesha kuwa ni ugonjwa kama magonjwa mengine na tuyashike kama vile ilivyo.
Na wewe kwako umejifunza kipi ambacho utabaki nacho akilini kwa yeye Mheshimiwa Rais Magufuli?
Kitu ambacho amenifunza sana ni kujongelea watu. Alikuwa rais wa nchi nzima ya Tanzania, lakini hadi mtu wa mwisho Magufuli amewasiliana naye na ameongea naye. Na hicho ni kitu kikubwa sana katika uongozi, kujongelea watu na kujua haja za watu, kujua shida za watu ni kitu muhimu sana ambacho Magufuli amekifanya, na ni kitu ambacho hata mimi nimemuiga kabisa.
Najua Wabembe wengi wako Tanzania, hata watu wengi ambao wamepita wakwenda Ulaya wamepitia Tanzania, haswa Wabembe, na wanaishi vizuri. Kuna wengine mpaka sasa hivi ni Watanzania.
Yeah.
Kwa jambo hili Magufuli pia alilipokea vile na akaishi nao vizuri kama vile ambavyo inastahili kuwa maraisi. Wewe kwako hili jambo ulikuwa unalionaje, na kuna lipi ambalo unaweza ukaongea kwa vile ambavyo Magufuli alikuwa hakiwalea Wabembe ambao ni wenzako huko Tanzania?
Kufuatana na swala hilo niseme kwanza, katika Afrika Wabembe wako katika nchi 16.
Na kila nchi yoyote ambako Wabembe wako ni wenyeji, sio wageni. Na ndugu zangu ambao wenye kuwa Tanzania, kwa kweli nategemea kuwa nao mioyo imevunjika kama jinsi na mimi nimevunjika moyo. Kwanza nitoe salamu zangu za rambirambi na pole nyingi sana kwao na kwa Watanzania wote kwa jumla, sababu Magufuli hakubagua mtu na hakutenga mtu, amekuwa rafiki wa watu wote. Kwa hiyo jambo hili ambalo limetukia la yeye kufa ghafla, pamoja na kwamba tulimjali na tulimpenda, limetokea sababu ni Mungu ametaka. Ndugu zangu ambao wenye kuwa kule na wenye wamepitia pale, ni jambo ambalo sisi sote limetuvunja, sababu alikuwa ni mtu wa watu.
Ya, na ni jambo gani ambalo unaweza kuambia ulimwengu kuhusiana na kifo hiki cha Magufuli kutoka moyoni mwako?
Kitu ambacho mimi naweza nikasema ni kwamba Afrika kwanza tumempoteza mtu ambaye amejali Afrika na kupatia Waafrika thamani yao kama watu. Sababu kuna watu wengine au wazungu niseme hawaoni kama Waafrika kuna kitu ambacho wanaweza weza bila wao. Na kibinafsi niseme kwamba mioyo yetu inavuja damu na machozi ni mengi sana, sababu tumeachwa mapema sana na mzee wetu Magufuli. Pamoja na hiyo, tuseme kwamba sisi wa Afrika tuige mfano wake, wakati hata kama tuko marais, lakini ni lazima tujongelee watu. Hata watu wa chini wana lazima ya kujua namna gani nchi inaenda. Hata watu wa chini wana lazima ya kumuona rais akiwahoji na kuona kwamba anawajali. Kwa hiyo Afrika tumepoteza mtu mzima ambaye ametupatia funzo nzuri la kuishi kwa umoja, kwa pamoja. Ukiona vile Tanzania ilivyo, ni nchi kubwa, ni nchi ambayo inaitwa kwa Kifaransa wanasema Republique Unie de Tanzanie, sababu kuna wale ambao wanaishi Zanzibar na wao wenye kuishi huku Tanga. Imeonekana kuwa kumekuwa kabisa uwasiliano wa karibu kati ya watu hao, igawaje kwamba watu wenye ishi Zanzibar wana serikali kule, lakini vile vile Magufuli aliwajali na amewajongelea pamoja. Magufuli sababu na yeye amekufa ghafla kwa sababu hakuchukua kabisa ile mipangilio yao ya kupambana na ugonjwa wa COVID. Ameona kwamba ni ugonjwa na ni lazima sisi wa Afrika tupiganishe namna yetu. Hata na yeye ametoweka hivyo kimaajabu ajabu tu kama gisi Rais Magufuli naye ametoweka.
Kuna jambo ambalo Rais Magufuli ameshagawahi kuifanyia tarafa ya Fizi au tuseme DRC na ukavutiwa nalo?
Kwa mipango yake alikuwa na mipango ya kufanya daraja kubwa ambalo lingeunganisha Kigoma na DRC Congo. Na hiyo ingekuwa faida yetu sisi sote, haingekuwa tu kwa watu wa Tanganyika, lakini hata sisi wenye kuwa Fizi, wenye kuwa Uvira tungefaidika kwa manufaa ya lile daraja ambalo angelifanya, na kazi zote ambazo angezifanya zingekuwa kwa faida yetu sisi sote.
Kwa kutumia fursa hii unaweza kutuambia mipango ya MM Mbondo ambayo inayo miaka hii?
Yes, Mbondo kwa miaka hii tuna kazi ambazo tunahitaji tufanye kama vile Wabondo, na tushikane mkono kwa mkono, sababu unajua Uvira Wabembe ni wengi na inabidi tufanye kazi moja ambayo itatusaidia kusonga mbele na watu wenye kuwa Uvira waone kwamba Wabembe wamesonga mbele. Kwa sasa hivi mipango tulionayo, tuko tunapita katika quartier zote na kwenda tunaweka makomite, sababu zile komite na zile selile zitatusaidia kujongeleana na raia. Pamoja na hiyo, tunaita Wabembe tujifunge, tufanye kazi, tujenge ofisi ya M Mbondo Uvira mwaka huu. Tuanze kazi za kujenga ofisi ya M Mbondo mwaka huu na makazi mengine yatakuja baadaye.
Tunajua kwa sasa hivi ni mtu wa pili kuja kutembelea studio za AC Company. Una lipi la kuongea kuhusiana na muonekano ambao umeukuta na kupata haliko yetu na kuja?
Ndio, AC Company ni chaguo langu mimi na ni TV ambayo ninaipenda sana. Kazi zake zinanipa fursa ya kuonekana na kusikilika kwa watu, na nilivyoingia humu nimeshtuka sababu nimeona mabadiliko makubwa kwa vile nilivyoacha studio hii. Niseme hongereni sana kwa kazi ambazo mnazozifanya, na tuko pamoja, tuko bega kwa bega katika kila lolote lile, ili AC Company iendelee kuwa mbele.
Kwa Wabembe wote na ulimwengu mzima, unaweza kuwaambia nini kuhusiana na janga hili ambalo limetukuta kwa kumpoteza Daktari John Pombe Magufuli?
Ndio, kwa janga ile ambalo limetukuta la John Doctor, ni kwamba Sio Tanzania tu ndio imepoteza, lakini sisi sote wa Afrika tumepoteza, na ni lazima tusaidiane na wenzetu katika muda huu wa kilio cha rais wetu Magufuli ambaye ametoweka.
Tunashukuru sana. Tulikuwa naye kiongozi wa MM Bondo Uvira. Bado baki kando na TV yako, tunaendelea na lile lile swala la kuzungumzia kuhusu kifo cha Rais Daktari John Pombe Magufuli ambaye ametuacha hiyo siku ya jana Tanzania.
Ni masikitiko makubwa kuona kiongozi wa Afrika shujaa, kiongozi anayejali wasiojiweza, wanyonge, amefariki. Mimi ni Mkongomani niliyezaliwa Kongo, lakini sijawahi kuona faida ya rais wa Kongo kutusaidia kama alivyokuwa anasaidia Magufuli kusaidia walio wake. Atukao nimetoka Marekani, nina huzuni sana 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 kuona kifo cha mzee Magufuli. Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Asante.
Mimi naitwa Frank Malilo. Mimi ni mwanasheria naishi mjini DRC, province ya Sud Kivu. Naishi kwa mtaa wa Uvira hapa. Nina huzuni kubwa kwa kusikia kifo cha mzee Magufuli. Kwa kweli nimehuzunika sana niliposikia, bado niko kitandani, kwamba mzee hayupo. Imenifadhaisha sana na nimesema Mungu, je, mtu ambaye amekusapoti, mtu ambaye ameonyesha ulimwengu kwamba una nguvu, una uwezo, anaweza akaenda. Lakini kwa kuwa mimi ni Mkristo, nimeelewa kwamba Mungu ana namna yake ya kufanya. Labda ameona amchukue mzee hivyo, gisi bado anamtegemea, gisi bado anabaki imara, acha amchukue ili kwamba aikae naye mbinguni. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa kila jambo kama gisi maandiko matakatifu yanatuambia. Namna gani napokea ujumbe huu? Naupokea kwa shida sana, moyo haukubali, lakini basi ndo hayo tena. Na nina ujumbe kwa ulimwengu wote, ni kusema kwamba tumepoteza zaidi sisi wa Afrika tumepoteza sana. Mzee Magufuli ni mzee ambaye alikuwa anafanya fierte ya Afrique, na kila Africain wangelimuuliza, je, kuna wa rais ambao wanahudumia taifa huko, ungitaya kwanza nafikiri ni Magufuli ndio ungitaya, na kusema kwamba tuna marais kama vile Magufuli wanashughulikia masuala ya na maslahi ya raia wao, na hiyo ni jambo ambayo tulikuwa tunajitapia. Sasa kwa hivi tunabaki hivi. Mimi nitamkumbuka Magufuli siku zote katika maisha yangu, na ninamtakia kila la heri, Mungu ampokee mahali pema peponi.
Jambo wadau wote wa AC Company TV na wasalimu. Kweli nina huzuni kubwa kupokea hii habari ya rais wetu, Rais Chupavu wa Tanzania, Dr. John Pombe Magufuli. Anayeongea hapa ni Mubembe wa Somire. Nilipata hii habari nilikuwa kazini, nilikuwa nikiongea na mwenzangu pale kazini. Akasema, "Eh bwana, nimepata habari Rais John Pombe Magufuli amefariki Tanzania." Nikasema, "What?" Tukaangalia mapicha, tukaangalia mavideo, tukasema hiyo ni kweli. Nikaita ndugu yangu yuko Dar sasa hivi. Eh bwana, ni kweli? Akasema, ah, nilipatwa na huzuni moyoni, nikasema what? Mpaka nilikuwa kwenye break, sikuweza kwenda kwenye break, kwenye kazi tena. Nikamwambia supervisor wangu, "I've lost my president." I said, "Which kind of president?" I said, "The president of Republic of Tanzania." Pale nilipatwa na huzuni kubwa na mpaka hivi ningali na huzuni. Kwa hiyo neno naweza sema kwa walimwengu, kwa wote wanaofuata AC Company TV ni kwamba mtu mwema kweli hakawi yake. Tunapoteza Afrika, tunapoteza rais Afrika, tunapoteza mchapakazi, na namwombea Mungu alinde roho yake mahali pema peponi. Asante, sina cha kusema dokta, sina cha kusema. Tunahuzunika, tunahuzunika na nyi Wakongomani wote, Watanzania wote, wa Afrika nzima wanahuzunika na hii kifo chako baba. Mungu pokea roho ya Dr.
Sana.
John.
Kwa jina naitwa Uwezo Janinos. Mimi ni mkaaji wa hapa USA, lakini nimetokea kwenye nchi ya DRC, eneo la Kivu ya Kusini, eneo zone ya Fizi. Sawa, naomba nichangie kwenye mada iliyoko kwenye AC Company na wasalimu pia, na nafurahia mada hii ni kubwa na ni nzuri sana kwa kuileta. Lakini moja kwa moja niende kwenye pointi ya kwanza, inasema kwamba ulipokeaje taarifa za kifo cha Rais Magufuli? Sijapokea sawa kwa uzuri kifo cha Rais Magufuli kwa sababu kimenigusa zaidi sana kwenye moyo na kimenichoma kweli kweli, na sijisikii sawa mpaka sasa, na kwa hiyo inaniuzi na inanisumbua sana kiongozi kama huyo kutoweka kighafla, na alikuwa kwenye muhula wake. Pointi ya pili, una ujumbe gani kwa ulimwengu ambao unakufuata kwenye AC Company kuhusu kifo cha Magufuli? Ujumbe wangu ni kwamba Afrika tufike sehemu tuungane na tuelewe mawazo ya maleaders wetu ambao walikuwa wakigombania Afrika yetu. Na Rais Magufuli ni mojawapo wa wale maleaders ambao walitetea Afrika, na tutahenzi yote ambayo ameyasema na ambayo amekwenda kutufundisha kama vile wa Afrika. Na aliweza kuonyesha Afrika kwamba sio bara la kujitegemea, ni bara la sio bara la kutegemea bali la kujitegemea lenyewe. Na aliweza kufungua macho kwamba tusiwe haraka sana kuwasikiliza wale vibaraka, tuwe haraka sana kujisikiliza wenyewe. Na aliingia kwenye hali ya kusema kwamba matatizo yetu ya Afrika tuwe tunayatatua ndani ya Afrika. Na vile vile kuja kuonyesha kwamba Afrika tuna kila uwezo wa kufanya jambo wenyewe na kulifikia ukingoni. Na vile vile kuonyesha kwamba sisi hatustahili kwenda hata kwenye hizo mahakama za mabeberu, inatakiwa tuna mahakama zetu kwa ajili ya matatizo yetu wenyewe. Kwa hiyo yote hayo aliweza kuyafungua na kuonyesha kwamba mimi nimesimama kwa ajili ya Afrika na nitakufa kwa ajili ya Afrika. Kwa hiyo alijitoa sadaka kwa ajili ya watu wa Afrika, na ndio maana leo namkumbuka. La tatu nasema kwamba utakumbuka kwa lipi Magufuli? Asante sana kwa swali ya tatu. Nimeshasema kwamba kuna mengi sana ya kukumbuka mtu ambaye ametenda mambo mazuri, na mazuri hayaozi, yanabaki milele daima, kwa sababu kila atakayekuja na atakayezaliwa atayaona yale ambayo ameyatenda. Na kwenye swala kubwa sana la utendaji wake ni pale alipoingia madarakani kwa mara ya kwanza, na akaanza kusema kwamba nchi hii sio nchi ya kuchezewa tena. Pili, akaweza kubana wala rushwa, wafisadi, na aliweza kufunga kila kitu ambacho kilikuwa kiendi sawasawa, kuzungusha kwenye migodi fensi au kwenye au ukuta, ili mapato ya nchi iweze kupanda, na hii yote ilifanikiwa. Pili alienda kwenye swala la vyeti feki. Aliweza kupata watu wengi sana ambao walikuwa wakipewa mishahara pasipokuwa na kazi, kwa kuwa kulikuwa na udanganyifu wa vyeti feki ambavyo vilikuwa vikifanya kazi serikalini. Watu walikuwa wakichomekeana, yani mtu nakuta mimi ninafanya kazi, lakini nyuma yangu kuna watu wengine ambao wako majina feki ambao wanapokea mishahara na yote inaingia kwenye akaunti yangu. Yote haya aliweza kuyatoa. Aliweza kukagua mizigo inaingia bandarini na rushwa inayoliwa bandarini, aliweza kubana yote hayo. Na vile vile aliweza kuboresha mambo mengi sana, kwa kuwa alinunua ndege mpya nyingi tuliziona. Alikwenda kuboresha ma hospital, vile vile kujenga zile ma highway ama flyover, kujenga standard gauge na kutaka kutengeneza Tanzania yenye viwanda na kujenga lile bwawa la umeme ambalo alilitaka lianze kwenye viwanda vyake, Watanzania wapate kazi, nchi ingize mapato, wasitegemee. Na kingine Ni pale alipokwenda kusimama kidete pamoja na wamachinga au wafanyabiashara wadogo wadogo, kusimama nao ili waweze kufanikisha nao kwenye maisha. Alisema tuwezi kuacha hawa, maana na sisi hata mimi Magufuli tumesoma kutokana na biashara.
Jameni, amjambo kwa wote. Kwa majina mimi naitwa Alaki Butanga. Naishi Marekani katika state ya Arizona, kwenye jiji la Tucson, hapa ndo naishi. Hapa Tucson mimi ni kiongozi wa kikundi cha Wabondo, Babembe Babondo, hapa katika jiji la Tucson, Arizona. Kusema kweli kifo cha Rais Magufuli kimetustua sana sana tu. Tumestuka sana kwa sababu ni mtu ambaye tulikuwa tukimuona mara kwa mara akichapa kazi, akiendelea na kazi yake, na wala hatujasikia taarifa yoyote kwamba Magufuli anaumwa. Lakini siku kadhaa tu tumesikia kwamba Rais Magufuli huu haonekani hadharani, sijui nini. Tukafikiri labda ni mambo ya kisiasa tu, labda kuna sehemu amekwenda kidogo, labda atarudi, lakini tumekuja kustuka tu kwamba rais amefariki. Na hiyo imetustua sana, imestua watu wengi sana, na hasa zaidi sana sisi ambao tumetokea pale Tanzania. Tumekaa Tanzania kwa muda mrefu sana, na Tanzania tunaichukulia kama nchi yetu sisi, kwa sababu tumekaa pale Tanzania muda mwingi sana, miaka 15. Kwa hiyo Tanzania ni kama nchi yetu, na tumepokea msiba wa Rais Magufuli kwa mstuko mkubwa sana. Na kuhusu swali la pili kwamba tuna nini cha kuambia ulimwengu, ni kwamba ulimwengu wote unatakiwa ujue kwamba watu kama Magufuli ni watu ambao wanastahili kuigwa, kwa sababu Magufuli ni mtu ambaye alikuwa anapenda sana Afrika, ni mtu ambaye alikuwa anatetelea sana Afrika, sio Tanzania tu. Alikuwa anaitetelea Tanzania na Afrika kwa ujumla. Na kwa sababu ya hilo, nafikiri ulimwengu wote ungejifunza kwake na wangeyafanyia kazi maneno yake, kwa sababu maneno yake yalikuwa maneno yanajenga sana na yalikuwa yanafundisha watu wengi kujua jinsi gani ya kuishi kwa kujitegemea ninyi wenyewe. Hilo ndo jambo ambalo ulimwengu unatakiwa ujifunze kupitia Magufuli, hasa Afrika, zaidi sana Afrika. Tunatakiwa tujifunze mengi sana kutoka Rais Magufuli ambaye amewahasa watu wa Afrika sana sana kuhusu kujitegemea wenyewe, sio kutegemea nchi zingine. Tunatakiwa Afrika tujitegemee sisi wenyewe. Hilo ni jambo ambalo ulimwengu utamkumbuka kwa hilo. Na pia kuhusu swala la tatu kwamba sisi kama sisi tutamkumbuka kwa nini? Zaidi sana sisi ambao tumetoka pale Tanzania, kama nilivyotanguliza hapo mbele. Sisi ni watu ambao tumeishi Tanzania kwa muda mrefu sana na tumeijua Tanzania kwa kiasi fulani. Na Tanzania ni nchi nzuri sana, imetulea vizuri sana, na Rais Magufuli ni mtu ambaye alikuwa akipenda sana wananchi wake, na ndio maana mpaka sasa Tanzania imebadilika kupitia Rais Magufuli. Na ni hilo ambalo tutajifunza kupitia yeye na tutamkumbuka sana kwa hilo, kwa sababu ameweka maendeleo sana Tanzania, na nafikiri haya yangeendelea, angezidi kuendelea zaidi kuwepo hai, labda angeonyesha maendeleo mengine zaidi hata katika bara la Afrika. Kwa hilo ndo naweza nikasema kwa kuhusu Rais Magufuli, kusema kweli tumempoteza shujaa sana, shujaa wa Afrika, naweza nikasema hivyo. Tumempoteza shujaa wa Afrika kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa akipenda sana mambo ya kujitegemea wenyewe. Haya mambo ya kutegemea tegemea nchi zingine yanatuletea matatizo sana. Na kwa hilo nafikiri viongozi wa nchi zingine wangejifunza kupitia rais huyu ambaye ametuacha, na nafikiri somo lake watu wengi watajifunza hilo somo lake. Nashukuru sana na pia naishukuru sana AC Company kwa juhudi zenu na yote mnayoyafanya, nafikiri yanaelimisha sana, na ningependa watu wengine waipende sana AC Company TV kwa sababu ni TV nzuri na inaelimisha na inaburudisha pia. Tunashukuru sana na.
Acha niseme asante kwa AC Company TV kwa mwaliko huu. Kwa majina naitwa Gimi Shu na naishi South Africa. Mimi ni kiongozi wa GM Company Bujumbura na Uvira. Swali la kwanza, kweli ilinisikitisha kusikia habari asubuhi nilipoamka tu nikaona mapublication kwenye mitandao ya kwamba Rais Magufuli amekufa. Yaani nilikuwa so surprise kuona ile mahabari, nikajisikia mwili inaingia baridi. Yaani sikuamini. Nikafikiria kwamba ni mahabari za mitandaoni tu. Lakini nikakuwa kuona kwamba ni kweli. Yaani nikajihisi kwamba tunapoteza kitu kikubwa sana. Na pili, swali la pili kusema kwamba ni kuambia wa ndugu zetu wa Tanzania kwamba Mungu ametoa na Mungu ametoa. Yeah, Mungu ametoa na Mungu ametoa. Kwa hiyo pole sana kwa Watanzania wote, pole sana kwa Afrika nzima, maana alikuwa rais mkubwa sana Afrika. Alikuwa rais ambaye anajali watu, anajali raia wake, anajali hususa watu wote. Na ni rais ambaye alifanya mambo makubwa. Kwa swali la tatu, rais alifanya mambo makubwa, alifanya mambo makubwa sana yani. Alijali watu, alifanya mambo makubwa, alijionyesha kwamba yeye ni mtu wa watu yani. Kumbe Watanzania wote pole kwa msiba, pole sana, pole sana yani. Afrika tunapoteza mtu, Afrika tunapoteza bibliothèque, Afrika tunapoteza kitu, tunapoteza nguli. Pole sana kwa watu, pole sana kwa South Africa, kwa Tanzania nzima na Afrika mzima. Nasema asante ACTV, ni Gimishu South Africa. Asante.
Ndugu mtangazaji wa AC Company TV, kwanza nitajijulisha kwa majina. Ninaitwa Chalumba Blaise Washington. Mimi ni mkaaji wa hapa Amerika, nipo katika state ambayo inaitwa Tennessee, Nashville, ndipo nyumbani. Sasa umeniuliza swali la kwanza kuhusu nimepokeaje kifo cha Rais Pombe Joseph Magufuli. Kwa kweli nimepokea taarifa hii kwa masikitiko makubwa sana, makubwa sana. Nimedondosha kabisa majonzi kama mtoto mdogo nilipopata taarifa hii. Nimelia ya kutosha, mpaka waliokuwa kando kando yangu wameshangaa kabisa nilivyolia kama mtoto mdogo kwa huzuni ambao nilikuwa nao mwingi kwa taarifa hii ya msiba ya kutuacha kwa mzee wetu Pombe Joseph Magufuli. Kwa kweli moyo umevunjika, moyo umevuja damu kabisa, nimesikitika vya kutosha, nimeumia sana moyoni kwa kweli. Na kuhusu swali lako la pili, umeniuliza kwamba ujumbe gani ambao unaweza kupatia walimwengu kuhusu kifo cha mzee wetu Pombe Magufuli kupitia runinga hii ya AC Company. Mimi labda ningesema kana kwamba ujumbe ni kwamba Magufuli amekufa, lakini bado wa Magufuli wengine wapo na wengine watazaliwa kesho. Lakini labda niwaalike viongozi Wa serikali, viongozi wa makundi tofauti tofauti, viongozi wa familia, viongozi wa miradi tofauti tofauti, waige mifano ya mzee wetu Pombe Joseph Magufuli. Alikuwa mchapakazi mzuri, alikuwa mfuatiliaji, alikuwa mjasiri, alikuwa mhodari. Amewakumbuka wale ambao wako katika tabaka za chini, amesikia vilio vyao na kuhangaikia. Kwa hilo basi, ningesema kana kwamba ujumbe ndo huo kwa wale wote viongozi tofauti tofauti, waige sera za mzee huyo Pombe Joseph Magufuli. Na kuhusu ulizo lako la tatu, unaniuliza kwamba nitamkumbuka mzee wetu kwa lipi? Marehemu wetu Joseph Pombe Magufuli nitamkumbuka kwa lipi? Mimi nafikiri kwamba nitamkumbuka kwa mambo mengi sana. Nitamkumbuka kwa mambo mengi sana ambayo aliyoyafanya, lakini ikiwemo pia kumtegemea Mwenyezi Mungu. Maana hakufanya jambo lolote bila kumshirikisha Mwenyezi Mungu hata mara moja. Kila ambalo alilolifanya amemshirikisha Mwenyezi Mungu. Anatufundisha kana kwamba tuweze kumpenda Mwenyezi Mungu na kumtia katika programu zetu zote za maisha. Pamoja naye Mwenyezi Mungu tunaweza kutenda kitu, tunaweza kufanya kitu, tunaweza kusimamisha kitu, tunaweza kufanya lile ambalo linaonekana ni gumu likawa rahisi kwa kulifanya. Tusiogope, tuwe wajasiri. Na zaidi pia tusiwategemee au wenzetu wazungu watufanyizie kitu. Sisi wenyewe tunaweza. Sisi wenyewe tunaweza. Tunaweza kufanya makuu bila kutegemea nchi za magharibi, bila kutegemea wazungu. Katika Afrika yetu tuna mali nyingi sana ambazo zipo tu chini ya udongo, lakini tunashindwa namna ya kuzifanyia kazi. Tukikaa tu lele mama kuomba misaada kwa wazungu, na ndio maana wanataka watukanyage, na ndio maana wanataka mara kwa mara sisi tuwategemee. Hawapendi sisi tufunguke, sisi tuendelee, tuwe kama wao, hawataki vile. Na ndo siasa alikuwa nayo mzee Magufuli, kana kwamba na sisi tunaweza bila kutegemea hao, tuchape kazi, tuna kila kitu, mali tumezipewa ziko nyingi tu, lakini tunashindwa jinsi ya kuzitumikisha. Kwa hiyo basi mimi nitamkumbuka kwa hilo, na pia nitamkumbuka lingine kwa ajili ya kuweza kuwasikiliza wale ambao wananyanyasika, kuwasikiliza, kuwapa nafasi.
Kama ulivyosikia maoni ya watu tofauti tofauti toka nchi tofauti tofauti ambao wameleta maoni yao kupitia njia ya mtandao wetu wa WhatsApp. Upande wangu nadhani hapo ndo nimeishia kwa siku ya leo. Tukutane siku nyingine, ila kama bado hujasubscribe channel yetu AC Company TV, fanya hivyo ili kwa mara nyingine uwe pamoja nasi. Asante.